Mimi naitwa Engineer Kevin. Na leo nataka niongee kitu moja peke yake. Lakini nataka niongee na hii kitu ya Uhuru Muigai Kenyatta. Umejua hii Kenya ni hii. My friend. Uhuru Kenyatta si mgeni kwetu. Uhuru Kenyatta tumemjua wakati alizaliwa na baba yake. Tulijua Uhuru Kenyatta ni mlevi. Tulijua Uhuru Kenyatta aliwachwa na bibi. Tulijua Uhuru Kenyatta aliwekwa na president na William Samoei Ruto.
Kweli.
Yeah. Uhuru Kenyatta ndio muoga kwa wanasiasa wote Kenya hii kuliko kila mtu. Ingekuwa William Samoei Ruto, hakuna mtu yoyote, hakuna Uhuru Kenyatta haingekuwa president.
Kweli.
Raila Amolo Odinga wakati alikuwa hai, baba alikuwa na watu wengi zaidi. Mpaka sisi Wajaluo tuliamini Uhuru Kenyatta atakuja kutusaidia because Raila Amolo Odinga alikuwa ananyang'anywa na deep state peke yake. My friend, Wajaluo hajai kuwa kwa serikali. Wajaluo walisema haya, wacha tukue na deep state because hii deep state ndio inatunyang'anyanga kura. Mimi nikaenda kupiga kura kama nimefura. Nikasema round hii deep state iko. Mliona deep state? Mliona?
Hakuna.
Na hiyo sasa ninatembea na Sifuna. Sasa saa hii ako nje, raia kama mimi saa hii ndio kana pesa kuliko. Anatembea na security. Lakini hana kazi yoyote ambayo ako nayo kwa serikali, ni raia vile huko saa hii mzee. Ndugu yangu. Raia ana yeye pia anaweza pigia mtu ambaye anafanya kwa serikali. Hey, kwani sasa pesa haijaingia? Mimi sijapata yangu. Sasa yeye anatembea na opposition ambayo wanamangamanga hapo nje, wanakuja wanadanganya ati yo huyu ndio atakuja kuweka sisi kwa serikali. My friend, Eugene Wamalwa, sitaki niongee mambo yako. Wewe umejulikana vizuri. Umejulikana vizuri, kitu ambacho imebaki peke yake kuvaa skirt, tembee. Kalonzo Musyoka tumejua maisha yake yote kwa siasa. Kalonzo Musyoka hawezi kuwa president of this Republic of Kenya. Kalonzo, nilikwambia mimi ni Kevin na kuongelesha kila siku hapa. Kama unataka kuwa president, kuja kwa serikali, sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga tutakupigania ukuwe deputy president wa Kenya 2027. Lakini unapiga kifua ati unataka kuwa president, hata pesa ya kutembea hata kutoka Nairobi mpaka kwako sasa kura huna. Sifuna anatembea Kenya hii na kina Babu Owino. Wanatembea, wanatafuta kura, wewe umelala. Alafu sasa hii unakuja kwa boardroom na Uhuru Kenyatta. Na huyo Uhuru Kenyatta tulifanya naye kazi hapo juzi, uliona. Alishindwa kuweka Raila Amolo Odinga kwa kiti. My friend, ndugu zangu wa Luhya, Wajaluo, tuache ku waste time. Hii mambo ya Ruto ndio serikali na Ruto ndio deep state. Huyo ndio serikali na huyo ndio deep state. Hakuna deep state Kenya hii kama William Samoei Ruto. Hajawahi anguka wakati alizaliwa, alianza shule kama ni prefect mpaka high school.
Mpaka president.
Wakati alimaliza tu high school akaenda nini? Akaenda university, alipewa president ya University of Nairobi. Na aliendanga tap tap, aliendanga akienda. Sasa hiyo ni unataka kupita nayo. Matiang'i hata hajawahi kuwa hata class monitor. Hata president ya darasa tu ya kupeleka kitabu kwa hawajawahi. Alipewa kazi na Ruto akitolewa pale si bara wapi. My friend, Ruto hana competitor. Wajaluo na Waluhya, tuache ku waste time, tukuje tu support serikali after this. Sasa 2032. Tuite sasa hao wakina Sifuna, tuite sasa wakina Babu, sasa ndugu yangu anakuwa kama na Nairobi, tuite huyu, tuseme sasa Ruto ameenda. William Samoei Ruto, wewe usituache sisi because sasa tuko kwa mkono yako. Because sasa hatuna baba. Baba Raila Amolo Odinga kwa nguvu yetu amewacha siasa, hayuko. Tukipiga kura ya ujinga this time round, hata hii Nairobi msipojipanga. Sasa hii siasa Rigathi Gachagua anapiga ni siasa ambayo kugawa Wajaluo na Waluhya. Ndiye akuja apate mbunge hapa, apate MCA hapa. By the way tulikuwa na Kilonzo Chasumba, yako wapi?
Summarize.
Kilonzo Chasumba tulikuwa naye by election ya MCA pale nini Kariobangi. Kitu ambayo iliweka DCP walipita. Tulikuwa na Wajaluo nne walisimama, independent wawili na chama ya Kagure Vijaluo. Wakagawa kura, Wakamba pia walikuwa na candidate, wakagawa. Pale Embakasi pale nini Kariobangi, Wakikuyu wengi walipita katikati na kura 20. Na hiyo vita, hiyo ndio mistake tukifanya Nairobi this time round.
Tutakuja kuruhusu viti zetu na tutakuwa beggars. Wajaluo lazima tupige siasa moja ya kuwa kwa serikali. Tupige kura, tupate MCAs, tupate governor, tupate mbunge, tupate mpaka senator. Lakini sasa kama sivyo mtapotea. Thank you very much. Ndugu yangu.